Nne.
12:14 nasema, basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana.
Aha. Aha. Aha.
Wakuu wa Farao wakamwona nao wakamsifu kwa Farao.
Aha.
Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake.
Aha. Aha.
Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia.
Aha.
Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu.
Aha. Ameondoka kwa maisha ya watu, maana Hagari anaenda kupigwa na mapoza, anaenda kupigwa na roho ya mauti.
Ondoka kabisa. Oh yes. Oh yes.
Hagari anaenda kutandikwa, Farao anaenda kuchapwa.
Oh yes.
Ikiwa kama ulichukua mke wa mtu, unaenda kupigwa na mapoza.
Oh yes.
Lazima ziende,
Katika jina la Yesu.
lazima ziende.
Jina la Yesu.
Aliyechukua mume wa mtu, aliyechukua stima ziende, kupigwa na radi ya moto, na stima ziende.
Oh yes.
Sema los, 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 stima ipotee, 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 stima zipotee.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hata kama upendi sema yes.
Amen.
Mungu akamwambia Farao, mwachilie huyu mwanamke wenyewe aende. Farao hakusikia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwachilie ndoa ya wenyewe. Farao hakusikia. Farao akapigwa mwili mzima ukaparalyze. Tena si Farao peke yake, mpaka na vijana wake na wasichana wake, stima zilienda. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Salamia mtu mwambie aliye kwa ndoa yako, stima na ziende.
Aliye kwa ndoa yako
Aliye anayefanya ulie machozi, stima na ziende huko.
anayefanya stima ziende.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiona mtu anakaa peke yake, mwambie hata kujifanya wewe ni wewe unaongeleshwa.
Oh yes.
Mwambie jikaze.
Hey.
Maana leo Farao anaenda kuchapwa na radi ya nguvu za Yesu.
Oh yes. Amen.
Ikiwa umekaa peke yako, usongea kiti cha mbele, tafuta partner yako.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akaambiwa Farao, narudia, hapana, hao ni mandugu, toka hapo. Kuja ukaa hapa na Jenerosi hapa mbele. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu ya kwamba unajua ya kwamba kwa nini Mungu amwambie Hagari aondoke kwa ndoa? Maana anasema ya kwamba wewe, huyo mwanaume amekuwa mfu. Abrahamu alikuwa mfu aliyekufa. Abrahamu anatamani apate mtoto wake apate, anatamani apewe baraka apate, anatamani afanikiwe afanikiwe. Kumbe amekuwa mfu kwa sababu ya huyu maiti. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Abrahamu anajaribu hii haifanikiwi. Abrahamu anafanya hii haifanikiwi. Abrahamu anafanya hii haifanikiwi. Abrahamu anafanya kazi lakini haibarikiwi. Abrahamu anashika pesa lakini haishikiki kwa sababu amekuwa mfu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Aliye katika maisha anayefanya mtu alie, huyo mtu amekuwa mfu. Hata afanye kazi, biashara, nini, hakuna, ataishi kwa madeni kwa sababu yeye ni mfu. Maisha yako ilipotelea wapi? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maisha yako ilipotelea wapi? Na ndio maana sasa ukitembea Nairobi hii, ukienda kuanza hapa mpaka kule chini, utatamani ufunge macho. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Utaona tu mama tushosho hata tuna meno, tumejikaza kwa longi. Tukicheka unafikia tunalia. Wachana, longi ni ya wanaume. Bahati ya Yesu haifai, mwambia hakuna digital. Soma maandiko, ilikuweko kuanzia kitambo, hakuna digital.
Oh yes.
Bahati ya mtu anayeongea kujitia unajisi.
Amen.
Hakuna digital. Ukisoma kitabu ambaye ni kitabu cha Mhubiri kuanzia 12, kila kitu kilikuweko. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kila kitu kilikuweko.
Ukienda unaangalia, ukitaka kujua mipango ya unapata ya kwamba wamevaa tuskati tumefinya makalio, kwa sababu yeye hana nyota ya ndoa. Inabidi makalio ionekane ndio at least avute watu, lakini Mungu anasema unatamani ufunge macho. Pastor leo anahubiri nini hii hapa Nairobi? Mafuriko haikuchagua Nairobi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukweli ni kwamba ndio nyota yako ing'are, lazima uachilie vitu vya shetani viende, ndio vitu vya Mungu viingie ndani yako. Ambia mtu achilia vitu vya shetani viende, alafu wewe upokee sasa roho ya ufanisi.
Sheria
Salamia mtu ambie achilia vitu vya shetani viende, ndio upokee haki yako.
Ufanisi.
Ukitaka ufanisi lazima uachilie vitu vya devil viende, ndio wewe ureceive.
Amen.
Mwambie chunguza maisha yako, ni kigani cha shetani, anza kukiteketeza, kukichoma.
Chunguza maisha yako. Za kuvichoma.
Tukianza kupiga shetani sasa, unapotoka mahali hapo ubadilike, uachilie vitu vya shetani viende, halafu Mungu afanye makao ndani yako.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Akifanya makao ndani yako, ufalme wake unakaa kwako.
Amen. Oh yes.
Ukikaa kwako, basi ombeni mtakacho nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Oh yes.
Maana umeachilia vitu vya devil, wewe umempokea Kristo.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Maana wakati unaomba Mungu akupe baraka, shetani anauliza Mungu ya kwamba huyu angana vitu zangu, why unataka kumbariki? Andiko lako linasema namna gani? Wanaanza 1 2 3, unakutikana kuna vitu vya devil, inabidi unaambiwa no. Nikuthibitishie Jude 1, Jude 1:9. Hizo vyombo naomba visetiwe vizuri, unaona ni kama vina iko sawa. Jude 1:9. Malaika wanabishania mwili wa Musa. Hivyo ndivyo Mungu wakati unaomba baraka, shetani anashuka, malaika Gabriel anashuka, wanapima una vitu vya devil wangapi, wanaangalia, wanasema huyo bado sio kubarikiwa leo, lazima kwanza, bado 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 bado.
Amen.
Soma Jude 1:9.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa.
Ziko sawa hizo vyombo, but kuna kakitu tu hapo nilikuwa inatoa, lakini sawa. Soma.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Malaika Gabrieli wakati ilifika Musa inabidi achukuliwe, ikabidi kwanza shetani ashuke kwanza, malaika Gabrieli washuke, waanze kuhojiana.